Haya, kuchinja ng'ombe, kila mtu anachinja. Mimi kwenye swala la ng'ombe nisidanganye, mimi ni mmoja kati ya watu naongoza kuchinja ng'ombe kuliko mtu yoyote. Na mimi naamini huwezi ukawa tajiri bila kutoa sadaka, na sadaka mimi siwezi kuzuru mtu. Mimi ni mtoto wa Kikristo, nimekulia dini, nimekulia kanisani, lakini baada ya kukua sikufuata njia ya kanisani ambayo baba yangu ndo anaifuata mpaka leo, nikafuata njia ya babu yangu. Mimi babu yangu alikuwa chifu. Kwa hiyo mimi mtu akisema huwa anachinja, kwa sababu mtu akishasema chifu anatakiwa ajue kwamba huyu mtu chifu ina maana anahusika na mambo ya kiroho, ya imani. Sasa kuchinja, kutoa kafara ni imani. Mtu akija akisema kwamba chifu anachinja ng'ombe 10 kila wiki, sio kitu cha kushtua. Mbona mara nyingi natangaza naenda kijijini kwetu tunachinja ng'ombe 100 na tunachinja na zinaonekana na ninakuwa na wafuasi wangu pale. Sasa kitu cha kuficha pale ni kipi? Sijaona kitu kipi alichoongea. Yaani vitu vyote alivyoviongea ni vitu vya kawaida. Anasema ana nyumba Bunju. Mimi nina nyumba kila mahali. Nina nyumba Masaki, nina nyumba Mikocheni, nina nyumba Mbweni, nina nyumba Bunju. Kote nina nyumba. Kwa hiyo akisema kuna nyumba ambayo ndo anafanyaga kitu fulani, siwezi kumshtua wala hawezi kunishtua kwa chochote. Ndio maana unaona sijamjibu wala nini. Sababu naona vitu vya kawaida. Angesema labda Chief Godlove anatoa kafara za watu, ningemuelewa kwamba pale kweli ni makosa. Huwezi ukatoa uhai wa mwenzio kwa sababu ya fedha. Angesema Chief Godlove anatoa watu vichaa, wanakuwa vichaa barabarani, ingenishtua. Angesema Chief Godlove anazuru watu, lakini watu wanakuja wanapona. Kosa liko wapi hapo? Yaani wewe sasa niambie kosa lake liko wapi?
Hakuna kosa.
Hakuna kosa. Kwa hiyo sijaona sehemu niliyovunja. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao naheshimu sana sheria za nchi, mfano katiba, lakini pia naheshimu mahakama, naheshimu vyombo vya usalama, naheshimu kila kitu, na ni mtu mwenye heshima sana na kila mtu. Ukiona mimi nimemdharau mtu, jua alitanguliza kunidharau au alinifanyia baya. Mimi ni mtu ambaye naishi 50-50. Ukinifanyia ubaya na kufanyia ubaya, ukinifanyia wema na kufanyia wema. Sasa sijawahi kuwa na tatizo na mtu. Kwa nini mtu ana tatizo na mimi? Au kwa nini mfanyie mtu makosa? Huko mtaani kumekuwa kuna rumors, maneno kibao, kila mtu anaongea lake, lakini hapo unaponiona sijawahi kumkosea mtu yoyote. Naishi maisha yangu na siwezi kumwataki kesho nikamka asubuhi ukakuta nimekuataki wewe au nimemwataki mtu. Ndio maisha ni yule leo. Mimi nimelelewa kanisani na maadili yote ya kanisa, lakini huku ukubwani tu ndo miungu ikanichagua ikasema chifu unatakiwa kuwa chifu. Nikashindwa kupinga, lakini naishi maisha yote ya kikanisa. Na nisikudanganye, mwezi wa 6 tarehe 20 nafungua kanisa langu mimi binafsi, ambayo hilo kabla watu hawajafanya ibada wanakula chakula kwanza.